Na mtazamaji, umeingia sasa wakati wa Jukwaa la Afya, ambapo hii leo kama nilivyodokeza tukianza Sema na Citizen ni kwamba tunaangazia jinsi ya kudhibiti afya ya akili. Maanake imeonekana kwamba mtu mmoja kati ya watu 8 kote ulimwenguni wanakabiliwa na tatizo la afya ya akili. Lakini tukizungumzia tatizo la afya ya akili ama afya ya akili haswa ni nini? Maanake wengi wakisikia tatizo hili wanaweza kudhani kwamba ni wale ambao akili zao haziko sawa, ndio maana wanaitwa kwamba wana matatizo ya akili. Lakini yote hayo na dhana nyingine zote zinazoambatana na afya ya akili, hii leo tuko hapa pamoja na wataalam ili tuweze kuzifafanua, na tukimaliza mada yetu hii leo tuwe tunajua ni dalili gani ambazo mtu atakuwa amezipata ajue kwamba anaelekea kupata matatizo ya afya ya akili na vipi ambavyo anaweza kupata suluhisho. Ndani ya studio basi tayari wageni wangu wameshaingia, na upande ule ninaye dada ambaye ni Dr. Judy Kamau, karibu sana.
Asante sana.
Na yeye ni mtaalamu wa afya ya akili. Kwa hivyo iwapo utakuwa una swali lolote ungependa kuuliza, una vitu unavyohisi baada ya sisi kuzungumza hapa kwamba hizi dalili zinaweza kuwa zinanigusa mimi ama zinamgusa mtu fulani, fursa ndio hii, wenyewe tunasema tunakupatia free consultation. Hii leo uweze kuzungumza nasi utapata majibu. Na hayuko peke yake, tunaye pia Dr. Rubin Okioma. Karibu sana daktari.
Asante.
Naam, huyu ni daktari ambaye anajihusisha zaidi na wagonjwa mahututi, yani kule ICU, na ametueleza kwamba kuna mambo mengi ambayo anayoona yanapitia kwa yule mgonjwa ambaye yuko katika hali mahututi, jamaa zake na wale pia ambao wanatoa huduma za afya. Ndio maana basi tumewaleta pamoja hapa tuweze kuzungumzia kwa kina tu suala hili. Nikianza na Judy, manake wewe unazungumzia matatizo yote kwa jumla, pengine kwa faida ya yule mtazamaji wetu, matatizo ya afya ya akili ama afya ya akili haswa ni nini, ili aweze kufahamu?
Asante sana. So tukisema mtu ako kwa hali nzuri ya afya ya kiakili, tunamaanisha anaweza kufanya shughuli zake za kila siku. Kwa mfano kama ni mtoto wa shule, anaweza enda shule, ashiriki na watoto wenzake, aweze kufuatanisha chenye kinafunzwa shuleni, na akienda nyumbani hakuna korofishana ama hata tabia zake zinaeleweka na zinafuatanisha. Kama ni mtu mzima kwa mfano, anaweza lea familia yake, anaweza kazi, ashiriki na wenzake, apate riziki yake ya kila siku bila usumbufu na aweze kujimudu na watu wake pia. So hapo ndio tunaangalia kama mtu ako na afya nzuri ya akili, tabia zake, fikira zake na hisia zake zina promote ile kufanya kazi zake za kila siku.
Na kuna uhusiano wowote pengine kati ya afya ya akili na watu ambao hawana akili timamu, wenda wazimu?
Aha. So hatutumii sana sana jina kama wenda wazimu. Hiyo tunaona ni kama yeah.
Ni jina ambalo limekuwa ndio maana nimesema hawana akili timamu, lakini ndio jina ambalo limekuwa likitumika kwa muda.
Yes. Yeah. Mara nyingi tukitumia jina kama wenda wazimu, watu huanza kufikiria jina lenyewe lina unyanyapaa.
Kweli.
Yeah? Linaonyesha mtu haezi hatawahi pata nafuu, hatawahi shiriki na wenzake, haezi rudishwa kawaida. Yeah? Inaonekananga huyo mtu tumetupilia mbali. Yeah? Kwa hivyo hatutumii sema mwenda wazimu sana, ni kama ile tunasema mad kwa kizungu.
Tunasema hana akili timamu.
Yes.
Okay.
Hiyo ni afadhali. Alafu kuna magonjwa aina mingi sana ya mafikira. Yeah? Mara nyingi tuna ile watu wanajua ama ile watu wanasema kila saa depression, kuna ile ya wasiwasi ama anxiety. Alafu kuna magonjwa yenyewe yenye yanabadilisha mtu hata tabia na hisia na kufanya hata kazi za kila siku, na anakaa ni kama hata hajielewi kabisa. Hiyo sana sana ndio watu wanatumia wakisema mtu ako na ni mwenda wazimu. Yeah? Watu wanasema ile ugonjwa imezidi sana. Alafu kuna viwango tofauti ya magonjwa ya akili. Kuna ile tutaita mild, yani si mbaya sana, wengine hata watumii dawa. Alafu kuna ile sasa severe, ile wengine mpaka walazwe hospitali ndio wapate nafuu sasa vizuri. Kwa hivyo magonjwa ni mengi, kiwango inatofautika, lakini tunaangalia hii ugonjwa Ina affect namna gani venye mtu anafanya shughuli zake za kila siku.
Okay. Sawa sawa. Dr. Robin, nakuja kwako.
Asante.
Pengine kwa takwimu chache tu katika tuzungumzie mwaka huu, maanake wewe uko katika kitengo kile cha wagonjwa mahututi. Katika mwaka huu pengine unaweza kukisia ni kama ni wagonjwa wangapi ambao wako katika hali mahututi na ni watu wa kiwango gani ama kiasi gani ambao wamepitia tatizo hili la afya ya akili kutokana na wagonjwa wao kuwa katika hali zile?
Asante sana. Kwa kawaida mtu akiwa hana afya nzuri, amekuwa mgonjwa hata kabla ya kufika ile hali mahututi, watu hupata wasiwasi sana, ile tunaita anxiety. Lakini magonjwa yakizidi ama wakati wazee ambao miaka imepita 75 kwenda juu wanapopata magonjwa ambayo yanahatarisha maisha yao, kwa kawaida wanapata shida za afya ya akili sana. Kuna ile ugonjwa tunaita delirium ama mapayopayo, na ile ni inapatikana sana kwa kile chumba cha wagonjwa hali mahututi ICU. Lakini pia kuna depression ambayo ndio huzuni tumesema. Watu ambao wako kwa hospitali wanapata depression, na pia kuna magonjwa mengi ambayo pia yanasababisha watu kupata shida za afya ya akili. Kwa mfano, mgonjwa ambaye amepata kansa, sio vigumu kupata pia amepata shida ya huzuni ama depression kabla afike hospitali ama hata akiwa hospitalini. Na kwa kawaida tunasema mgonjwa mmoja kati ya watano kwa kawaida huwa wanapata hizi shida za afya ya kiakili.
Mmoja kati ya watano.
Na hao ni wale ambao wako kwa hospitali. Hiyo inamaanisha sisi kama wauguzi, sisi kama madaktari, tunafaa kutambua na kusaidia ama hata kuzuia wagonjwa ambao tunahudumia wasije wakapata afya za kiakili ambazo zina uhusiano na magonjwa mengine.
Sasa nilikuwa nataka nielewe, maanake unajua watu wanapozungumza siku kadri zinavyokwenda unaona mambo mengi yanabadilika. Sasa katika wale ambao wako katika hali mahututi, nilikuwa nataka nijue pengine kuna takwimu ambazo pengine unaweza kuwa uko nazo, maanake umeletewa mgonjwa pale ama unakwenda kumhudumia ule mgonjwa, lakini baadaye unaambiwa dokta, huyu nadhani anastahili apate mtu wa kumwongelesha, manake tunaona kwamba hali yake hivi sasa iko hivi. Ukiangalia katika hivi sasa tulivyo na siku za nyuma, idadi imeongezeka ama imepungua?
Ningesema idadi imeongezeka. Kwanza tumepata uwezo wa kutambua shida za afya za kiakili kuliko hapo mbeleni. Mafunzo ambayo tumepata yametuwezesha kutambua hizi shida zaidi. Lakini kwa kawaida wakati mgonjwa ameingia kwa kile chumba cha wagonjwa mahututi, ile haja ya kuongeleshwa, kupata ile nasaha ya kiakili, counseling, huwa ni ya muhimu hata kabla ya mgonjwa hajapata zile symptoms kwamba ako na shida ya afya za kiakili. Kwa sababu vile nimesema, tunataka kuzuia, hatutaki wapate ile shida ndio tuweze kutibu. Na sio mgonjwa peke yake ambaye anahitaji haya mazungumzo na counselors. Pia kuna caregivers, wale walezi wa yule mgonjwa, na pia wale wafanyikazi wa afya ambao wanahudumia hawa wagonjwa. Na ningesema wakati wa virusi vya COVID hivi juzi, tumepata pia kugundua hizi shida za afya za kiakili ziliongezeka maradufu kwa wauguzi na pia kwa wagonjwa ambao tulikuwa tunahudumia.
Okay. Sawa sawa, nitarudi kwako pengine utufafanulie ni mambo gani ambayo yanachangia hawa wagonjwa na wale walezi wao kupata matatizo haya ya afya ya kiakili. Lakini nitarudi kwako Dr. Judy, tueleze pengine ni nani ambaye yuko katika hatari ya kupata matatizo ya afya ya kiakili mbali na hawa wagonjwa. Wagonjwa tumwachie Dr. Ruben, yeye atakuwa anakabiliana nao. Kwa sasa nataka nijue tu, manake tunazungumza kwa jumla, ni kina nani ambao wako katika hatari kulingana na mazingira yetu ya sasa ya kupata matatizo haya?
Asante. Naangalianga zile risk kutoka mtu kama kwa utotoni kuendelea kwa mtu mzima. Ndio tunasemanga afya ya kina mama wanga tukiinua tunazuia mambo mengi hata kwa kiakili. Kwa mfano tukiangalia watoto wenye hupata shida za mafikira ama za kiakili, tunaangalia afya ya mama kutoka wakati ako mjamzito, akipata kwa mfano infection ama pengine kuna shida kama kuna mimba, wakati wa kujifungua, kama mambo haiendelei vizuri, uwezekano wa mtoto kupata shida huanga unaenda juu. Na mtoto mwenyewe pengine mama amejifungua vizuri, alafu pengine apate ugonjwa ya kimwili na akose kushughulikiwa na haraka, kwa mfano venye ametaja, huanga inaenda ina affect hata mafikira baadaye, pengine kama ni kitu kama meningitis na haijashughulikiwa vizuri. Kwa hivyo hapo ni tunaangalia sasa wakati mama ako mjamzito na kama mtoto ako karibu miaka 2-5. Tunahakikisha afya yake ya kimwili pia inaendelea vizuri. Kuendelea pengine sasa tunaangalia hali za stress, ya, zile ziko. Kama mtu, si kila mtu mwenye anaingia kwa hali ya stress anapata shida ya mafikira. Yeah. Lakini pengine kama kwa kifamilia kuna mtu mwenye ashaipata aina yote ugonjwa wa mafikira, uwezekano wako kupata shida ya mafikira wanga unaongezeka.
Sasa daktari, ukituambia ugonjwa wa kimafikira, pengine hapo tufafanulie kidogo, ni kama magonjwa gani hayo ambayo yako katika familia yanakuweka na wewe katika hatari kwamba kwa wakati mmoja unaweza kuja kupata magonjwa yale?
Wakili. Okay. Okay. Tukiangalia mtu kwa mfano ana ile ugonjwa wa depression ama ule wa schizophrenia ile ama hata bipolar, yeah? Hata kuangalia kwa watoto kama kuna mtoto mwenye alipata shida kama ya autism, yeah? Kwa familia kuna uwezekano wako kupata ugonjwa wa mafikira. Na inaambatana kama hata ugonjwa wa mwili. Kama kwa familia yako kuna mtu ashaipata aina ya pengine ugonjwa wa sukari, riski yako huanga inaongezeka. Pia kwa mafikira tunaangalia hivyo. Kama kuna risk kwa kifamilia ya ugonjwa wa mafikira, riski yako inaongezeka. Si kusema ni guaranteed utapata, kuna uwezekano.
Kuna uwezekano mkubwa.
Kwa hivyo ukiingia kwa mfano hali ya stress sana ikipita, tunaongea kitu kama pengine kupoteza kazi, kupoteza mtoto, kupata shida za kifedha, inaweza ongezea stress na ikafanya mtu apate shida. Kutumia madawa ya kulevya inafanya sasa hiyo risk iongezeke, inatokea watu wa kutumia bangi, kutumia pombe excess, hiyo inafanya sasa risk yako ya kupata ugonjwa wa mafikira iongezeke. Kwa hivyo tunaangalia sasa venye unaweza kushughulikia hali yako ya stress ndio tuweze kupunguza hii uwezekano wako kupata shida ya mafikira. Yeah.
Sawa sawa, najua kuna mengi tu ambayo utatuelezea, manake kuna wengine huwa wanasema mazingira ya kazi yanaweka katika hatari ya kupata tatizo la afya ya kiakili. Wengine ambao wako katika biashara na uchumi huu wa sasa wanasema kwamba kuanzia niingie katika biashara nimekuwa siko sawa. Utatufafanulia kwa kina. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani muda usiokuwa mrefu tutarejea, na pia tunataka tusikie kutoka kwako. Pengine una lolote ambalo ungependa kuwauliza madaktari wetu hapa. Tumekueleza kwamba Dr. Ruben atakuwa anazungumzia zaidi kuhusiana na afya ya kiakili haswa kwa wagonjwa. Pengine uko na mgonjwa, unaona dalili ambazo zinatokea pale huzielewi elewi, fursa ndio hii, zungumza na daktari. Na pia chochote ambacho kinaambatana na afya ya akili kwa jumla, Dr. Judy yuko hapa kuweza kutatua masala hayo. Yote hayo unaweza kusema nasi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 224 2222422. Kisha baadaye kama kawaida tutapata fursa ya kufungua laini zetu za simu ili uweze kuzungumza na wataalamu wetu moja kwa moja. Hayo ni baadaye, lakini kwanza tupate matangazo upande wa pili, kisha tutarejea.